Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe kondoo za Bwana kwa sababu mimi nawapenda nyote. Mafundisho ya leo ni kujua jinsi gani ya kukemea na jinsi gani ya kuomba. Huwezi kuomba wakati hujakemea. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanaomba tu mazuri yafanyike kwao, lakini hawakumbuki kukemea mabaya, hawakumbuki kuachana na mabaya. Sasa kwa siku ya leo nataka kujifunze kupitia kwangu Prophet James Ndayishimiye. Jambo la kwanza ni kujitenga, ni kujitenga na familia ya kiuchawi, ni kujitenga na matambiko, ni kujitenga na mambo ya ukoo. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, lazima wewe mwenyewe utumie mdomo wako wa kujitoa kwenye mambo ya ukoo, kwa kujitoa kwa mambo ya matambiko, kwa sababu wengi wanavamiwa na mizimu ya mababu zao. Wengi wanavamiwa na mambo ya matambiko, wengi wanavamiwa na mambo ya ukoo. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kuanzia leo uanze kukemea, uanze kufukuza, useme ya hivi, ngoja niwaambie jinsi mtakuwa mnaomba au jinsi mtakuwa mnakemea. Utasema kuanzia leo, Mungu aliye hai, nimejitenga na familia ya kiuchawi, nimejitenga na mambo ya matambiko, nimejitenga na miungu, nimejitenga na mambo ya ukoo. Kuanzia leo natoka sehemu walikuwa wameniweka kwa mambo ya ukoo. Sasa ukisema hivyo unakuwa uko na unajitoa kwenye mambo ya ukoo. Wewe mwenyewe unatumia na mdomo wako useme unafukuza kuanzia leo nguvu za matambiko, unaziondoa, unajifukuza, si ndio? Ukishamaliza kufanya kusema hayo yote, unaona, unasema familia yangu, kama kuna wale wamepeana maagano na shetani, kama kuna wale wamekubaliana, wamepeana mikataba na mambo ya ushirikina na mambo ya matambiko na mambo ya ukoo, kuanzia leo nimeondoka, sitaki tena, sitaki niwe kwa hiyo timu, sitaki niwe kwa hicho kikundi. Yaani huku nakemea, huku nafukuza mambo kama hayo, kwa sababu wengi wanavamiwa na mizimu, wanavamiwa na mapepo kutoka kwenye familia. Ukiona unajaribiwa, usitafute sehemu nyingine, ujue vinatoka kwenu, vinatoka kwenye familia yenu. Vinaweza vikatoka kwa mababu zenu, vinaweza vikatoka kwa wazazi wenu, vinaweza vikatoka kwa mabibi zenu. Ni familia. Ndio pale kipindi walivyomuuliza Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakamwambia, Bwana, mbona mama yako na ndugu zako wako nje wanataka kuongea na wewe? Aliwaambia hivi, mama yangu na ndugu zangu ni wale tunaochangia neno la nani? Neno la Baba. Ina maana familia inaweza wewe kukutesa usifanikiwe kutokana wamepeana agano, wamepeana maagano. Wengi siku hizi wanaabudu miungu, wengi wanaabudu mambo ya ushirikina, wengi kuna madhabahu ya kiuchawi. Sasa wewe mwenyewe mtazamaji unanitazama, fukuza kwanza mambo kama hayo. Ukishamaliza kutengana na mambo kama hayo, ndio unaenda kwa ule muda wa kuombea mazuri. Unaona? Halafu naanza kumwambia Mungu aliye hai, na kuomba kuanzia leo vitu vyote kwa wamefunga vifunguliwe. Wewe mwenyewe unatoa mdomo wako kutamka matamko mazuri kwako mbele yako, unaomba Mungu afungue baraka walikuwa wamezifunga. Unasema Mungu, kuanzia leo naomba baraka zangu zifunguliwe, naomba vitu vyangu virudi. Mazuri ndio wewe mwenyewe unatamka, mabaya unayafukuza, unaombea mazuri vile vile. Sasa muanze kufukuza mabaya, halafu muombe mazuri yafanyike mbele zenu. Sasa wengi wanaomba mazuri, hawakumbuki kukemea mabaya, Hawakumbuki kujitenga na watu wanafanya nguvu za shetani, wanamtumikia shetani. Unakuta tu wenyewe wanaomba mazuri, nifanikiwe, nibarikiwe, nipe mume bora, nipe mke mzuri, nipe utajiri. Je, yale mabaya nayo? Kuna wengi wazazi wanawatamkia watoto wao, wanasema ili mtoto wangu abarikiwe lazima achukue mambo yangu, lazima afanye yale ninayoyafanya, hata nikifariki leo vile nilikuwa nafanya vimfuate mtoto. Sasa wewe mtoto ndo wa kujitenganisha na hizo nguvu za giza, hayo mambo ya matambiko au mambo ya ukoo, kwa sababu kuna wazazi wengi wanafariki bila kutoa siri zao. Sasa vile kutokana wamepeana agano na shetani, wamepeana agano na mapepo, wamepeana agano na mizimu, lazima wewe vitakufuata. Lazima wewe uombe msamaha ile mizimu, lazima wewe uombe msaada kwa mizimu. Sasa sitaki mtu aabudu mizimu, sitaki mtu akubaliane na mambo kama hayo. Ndio maana niko nawaonyesha jinsi ya kuomba na jinsi ya kujitenga na nguvu za ibilisi. Ndugu zangu, kuanzia leo ukifanya hivyo utabarikiwa. Mimi natoa mafundisho kwa bure, mtanisamehe bure kwa sababu sauti haitoki vizuri, kutokana nimeombea watu wengi. Sasa mapepo kuwa ana, yani mapepo kwa mara nyingi anajaribu kunikaba ili nisinene, nisitoe siri zao, ili watu wajue siri. Ndio maana ukuta wananikaba sana, lakini hawana uwezo. Sasa ndugu yangu, zingatia mafundisho haya, yatakubariki, yatakubadilisha, kwa sababu kuna wazazi wengi wamezaliwa wazazi wakakufa waliowazaa. Kuna wengi wamezaliwa hawaoni wazazi. Sasa wale wazazi hujui wamepana maagano gani. Sasa wewe mtoto mwenyewe ndo wa kujitenga na yale maagano ya mama yako, na yale maagano ya baba yako, na yale maagano ya bibi yako, na yale maagano ya babu yako, na yale maagano ya mke wako, na yale maagano sijui nani na kadhalika. Mtu mwenyewe ndo anatumia mdomo wake wa kujitenganisha na mambo ya nguvu za giza. Kama sio hivyo, utaenda kusumbuliwa na mambo ya ukoo, utaenda kusumbuliwa na mambo ya matambiko, mizimu na mapepo vitakufuata. Ndio maana wanasema eti mambo ya ukoo. Mambo ya ukoo ni maagano mababu zetu au baba zetu na mama zetu wanapeana. Sasa hayo maagano wewe mwenyewe una uwezo wa kuyafukuza, unafukuza na kemea na unajitenganisha na mambo kama hayo. Halafu namba mazuri kwako, Mungu atatenda kuanzia leo. Ukiyafanya hayo, Mungu anaenda kukubariki kwa sababu umejitenganisha na mambo ya ukoo, umejitenganisha na mambo ya matambiko, umejitenganisha na mambo ya uchawi, umejitenganisha na nguvu za giza. Wewe mwenyewe ndio kujitenganisha. Utatumia mdomo wako kuyatamka mambo kama haya. Ukishamaliza sasa, unamwambia Mungu, niko chini ya miguu yako na kuomba vile vyote maadui zangu walikuwa wamefunga, vifungulie kuanzia leo. Nahitaji mwezi fulani niwe nimebarikiwa, nahitaji tarehe fulani niwe nimepata majibu ya kutosha. Wewe mwenyewe ndio unatamka mambo kama hayo, unamtanguliza Mungu kwa kila jambo, unamtanguliza Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kila kitu itakuwa vizuri. Sasa jifunze kukemea, kuondoa na jifunze kuomba mengi. Walionisikia yote, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.